Haya jamani, hii mnalitaji lo andazi au hamri? Eiza andazi la nazi au hamri? Mimi naliita hamri. Ila pia hata andazi pia ukiamua iliite lolote, iliite vyovyote. As long as limetubu ndio hivyo. Kikubwa hapa kitu kitubu. Ilo hapo ni andazi letu. Nilikuwa nimelipika la mteja mwenyewe akasema mimi nataka maandazi ya nazi. Nikasema sawa, hamna shida. Ndio hapo nimekanda ile unga wetu, nikauacha ukaumuka ndani ya lisali moja, nikaukatakata vipande vyangu mimi kama kawaida. Maandazi ya nyama mimi huwa sipendi, na hata mteja pia namuuliza unataka maandazi ya nyama au hutaki ya nyama? Yeye ndo anasema. Kwa nikachukua nini, baada ya kuumuka unga wetu nikaukata madonge, hapo nikaa na ukatakata. Nikakata pisi zangu nne nne, na kama ninavyosemaga mimi mambo ya vuruvuru, mimi napenda nikate vitu vinafanana. Mambo taratibu taratibu kwenye jiko. Umeona maandazi yetu. Baada hapo nikaacha kama dakika 2-3 yaumuke kidogo kidogo tu. Ukiacha umuke sana maandazi yanapasuka, yakipasuka maji yananyonya mafuta, utashindwa kulila, litakukela. Umeona? Kwa hiyo unaacha tu kidogo kidogo tu. Baada ya hapo mimi nikaanza kuyachoma ya kwangu. Moto nilikuwa nasema mimi moto siwaga siki mkali sana na wala siki mdogo sana. Unaweka moto saizi ya kati, kwa sababu ukiweka moto mdogo sana maandazi yanakuwa hayaumuki ukiita kwenye nini hapo kwenye karai, alafu yananyonya mafuta. Na ukiweka moto mkali sana maandazi yako yanababuka ndani, ile linyama linakuwa kama libichi, hata ukilishika hivi ukiliminya linakuwa libichi. Kwa hiyo hapo wewe inabidi ucheze na nini na moto. Tunarudi pale pale, unatakiwa ujiongeze. Kwa hiyo mapishi bwana unatakiwa ujiongeze. Ukihitaji vipimo ndugu yangu utafeli. Wewe jiongeze. Mimi maandazi yangu ndio hapo kama unavyoyaona, yanavutia ndugu yangu. Andazi limetubu, andazi la nazi, sijui hamri kama handazi, ila limetubu linavutia. Nikamaliza maandazi yangu hapo yote nikayachoma, nikamwekea hapo mteja wangu. Jamani, karibuni sana. Tunapika maandazi, tunapika chapati, tunapika katresi, keki tunapika. Na msisahau jamani, tuende kwenye YouTube channel yetu. Kule tunapost, nitapost kule video nzima taratibu taratibu, mtaielewa kule. Kama hujaelewa pia hapo chini pia nilipostigi maandazi mara kwanza, mahamri niliyaposti hapo nyuma. Kayaangalie mjifunze na wapenda.